Naam, karibu tena mtazamaji, ungali nasi katika kipindi cha Mwanga Uongozini kwenye runinga ya MBCI. Shukrani sana kwa kupata muda kuwa nasi siku ya leo. Kuna mgeni mashuhuri sana hapa hivi, ni Mheshimiwa David Ole Sankok, mbunge katika bunge la Afrika Mashariki. Tuko naye hapa hivi kuweza kuangazia, je, bunge hili linafanya nini katika kuweza kuangazia maslahi ya Wakenya na vile vile kuangazia tu hali ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, endelea kutupatia michango yako na moja kwa moja tutakuwa tunaendelea kukushirikisha katika mazungumzo yetu kwa siku ya leo. Najua mheshimiwa, nataka tuweze kuangazia
Ngoja kidogo. Unajua sasa siku hizi mimi naitwa the global geopolitician. Sasa hii siasa ya hapa kijiji ya nyumbani wachana nayo sasa, twende kwa siasa ya East Africa, kwa sababu mimi nasimamia nchi saba: Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, DRC, South Sudan na Tanzania, United Republic of Tanzania.
Naam. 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 Wow.
Kwa hivyo tafadhali, hii siasa ya hapa local tuachie wananchi wa local, kwa sababu I represent all Kenyans including you, my friend, and Raila and William Ruto at equal measures in the East African Legislative Assembly.
Ni sawa. Okay. Naam.
Sina ubaguzi, wote nawakilisha vizuri.
Wote wanawakilisha pale vizuri.
Yes.
Lakini ni sawa kabisa mheshimiwa, tunakuja hapo moja tu kwa sababu ni muhimu tu sana. Unavyoona kwa sasa vile ambavyo ushirikiano, mahusiano kati ya serikali ya Rais William Ruto na mrengo wa Azimio chini ya kinara Raila Odinga ambao umemtaja kama mara tatu sasa katika kipindi hiki.
Kitu ya kwanza, Azimio, chairman ya council ya Azimio ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is a very democratic president. He handed over power in a very democratic manner. I was a witness. I was when William Ruto was being sworn in. So he handed over power vizuri. Na ni haki yake kuwa katika upinzani akitaka, kwa sababu hata the late President Moi ali hand over power to the late Mwai Kibaki in a very democratic manner, na akabaki kuwa mfuasi wa KANU na wa Uhuru Kenyatta ambao alikuwa opposition leader. So pia Uhuru Kenyatta kuwa mfuasi wa Raila Odinga sio crime, hiyo iko sawa kabisa, na nchi inaendeshwa namna hivyo when it is democracy.
No. Okay.
Kila mtu ako na haki, na si ati tunaanzia Uhuru Kenyatta. Hata Moi alibaki KANU wakati ambao KANU ilikuwa opposition party, na Kibaki ndiye alikuwa president na Moi alikuwa na support Uhuru Kenyatta na alisupport throughout.
Yeah. No. Kwa hivyo unaweza ukapendelea vile ambavyo aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta vile ambavyo alihusiana na kinara wa Azimio Raila Odinga kutoka mwaka 2017 mpaka mwaka 2022.
So haina shida. Demokrasia
Ungependa mahusiano kama hayo kati ya Rais William Ruto?
ndio sababu saa hizi tunasema ya kwamba kwa sababu Kenya katika East Africa ni nchi ambao nchi zingine zinatazama na tungetaka demokrasi ikuzwe. Kwa hivyo ushirikiano ni mzuri ili tuweze kukuza, ili Azimio ipatie William Ruto nafasi ya kuongoza kwa hii miaka 5. Wakitaka kurudi kwa uchaguzi ni sawa. Mimi nasikia wengine wanasema unajua, labda Raila Odinga amewachwa nje na ndiye alikuwa number 2. No, Raila Odinga was not the only person who was number 2 in the election of 2022. Kulikuwa number 2 kwa governors, kulikuwa number 2 kwa senators, kulikuwa number 2 kwa MCAs, women rep, na wote wako nje.
Lakini kiti cha urais kiko juu. Kiti cha urais kiko juu ya hivi viti vingine.
Hakuna mambo ya juu, kwa sababu kama wamepatiwa kura, kuna wakati Moi alikuwa anachaguliwa na kura less than 1 million. Saa hizi kuna governor mwenye anachaguliwa na kura 1 million. So unasema iko chini namna gani? Chini kwa sababu ya namba ya kura ama namba ya nini? In any competition there must be a winner and a loser. And the winner should organize their government. The losers should organize themselves for the next election. Hata saa hizi Premier League iko na kikombe moja. Na hizi timu yote inacheza 90 minutes na 38 games. Lakini kuna kikombe moja yenye mtu anapatiwa. Wewe sema ati tugawe. Sisi muende basi mwambie Biden wagawe mamlaka na Trump, kwa sababu huko hata ndio walipata kura mingi. Trump kwani alipata kura ngapi? Gombea tu Raila. Wacha na maneno bwana. Demokrasi, mtu wa mwenye ameshinda aendelee. Mwenye ameshindwa ajipange kwa uchaguzi ambao inakuja tena.
Sawa mheshimiwa. Haya, wacha sasa tuingie katika bunge la Afrika Mashariki. Kama muda itaturuhusu, nitarejea na swali moja kuhusiana na hayo. Lakini katika bunge hili la Afrika Mashariki, kwanza kabisa ilikuwa ni ushawishi wako wewe mwenyewe Ni kitu ambacho labda ulikuwa unatarajia, ni kitu ambacho labda ulikuwa ni ndoto ambayo ulikuwa nayo ya kwamba ungependa kuwakilisha Kenya katika bunge hilo?
Yes, ukifuata mtandao yangu ya Facebook, niko na ng'ombe ambao iko na picha ya Afrika. Unasikia Mungu tu ametengeneza. Na 2018 nikasema ndio hii ng'ombe yangu, na ni kama hii ni ishara, rubber stamp ya Mungu ya kunionyesha ya kwamba sasa lazima niende ngazi nyingine ya Afrika. Na sasa nimeshafikia East African Community, na hujui in future labda the United States of Africa. And that's why I'm saying tunatayarisha ili rais wetu William Ruto in future in 2032 asiretire na aanze kuja kutusumbua na tuchama hapa, aende akuwe the president of the United States of Africa, USA. Unaona? Kwa hivyo ni ndoto ambayo nilikuwa nayo, na hii kiti unlike nomination, unajua kwa muda mrefu watu walikuwa nafikiri Sankok alipatiwa nomination.
Naam.
Unajua mimi pia niko na kelele mingi. In fact ukiuliza wananchi watakwambia mimi nimekuwa mbunge miaka 10.
Okay.
Nataka kuwajulisha nimekuwa tu mbunge miaka 5. Na wengine wanafikiri nimekuwa chairman wa walemavu miaka 20. Nimekuwa tu chairman wa walemavu miaka 3 peke yake. Lakini kwa sababu ya mdomo yangu naona kama nimekaa sana. Na kwa sababu ya kupatiwa nomination kila mtu anafikiri mimi ni mtu wa kupatiwa.
Right.
Wacha niwaeleze, I'm a graduate of Nairobi University. Hiyo hakuna mtu alinifanyia mtihani. Pia Nairobi University nilichaguliwa kama solo chama. Hiyo pia sikusaidiwa hapo. Saa hizi nimepatiwa tu nomination once. Saa hizi niko elected member of East Africa Legislative Assembly.
Okay.
Na election sio ya wale raia utaweza danganya danganya huko. Wale watu nyinyi mliona is the best, mkachagua kwa conscience yako. Ndio wamekuja kunipigia kura parliament. Ndio wakanipeleka East Africa Legislative Assembly.
Okay.
So nilikuwa na hii maono
Na hiyo dhana ambayo watu wengi ama baadhi ya watu wamekuwa nao ya kwamba sasa katika bunge hili ni wale ambao labda kwa njia moja ama nyingine wanataka kuweza kusaidiwa kisiasa, hiyo dhana ni potofu.
potovu kwa sababu MCA amechaguliwa na wananchi wa ward. MP wakachaguliwa na wananchi wa constituency. Naye governor akachaguliwa na wananchi wa county. Na rais akachaguliwa na wananchi wa nchi. Na sasa sisi tumechaguliwa na wabunge ambao nyinyi wenyewe mmechagua, wakakuja kutuchagua pale, kama venye Speaker of National Assembly pia wanachaguliwa na wabunge ambao wako pale. Kwa hivyo tumetafuta kura. The difference ni ya kwamba wewe umetafuta kura kwa wananchi, mimi nimetafuta kura kwa wananchi ambao wanaitwa MPs, the best of the best. Hiyo tu ndio, lakini hakuna mambo ya kusaidiwa kwa sababu pale ni kura, unaomba kura, wanakusikiza sera zako, na kwa sababu bunge nilifanya kazi na waliona, kwa sababu unakumbuka wakati nilikuwa bunge hakuna wakati ambao nimeshaichelewa. Nilikuwa the first before the speaker nimeingia.
Naam.
After the speaker ndio mimi natoka.
Kumaanisha kwamba mheshimiwa, basi Wakenya wengi watakuwa wanawatazama kwa makini zaidi, kwa sababu labda katika mabunge hayo mengine ambayo yalipita ni kana kwamba labda Wakenya hawajahisi uzito wa bunge hili la Afrika Mashariki, labda katika masuala mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Je, nyinyi ni tofauti na kwa njia gani?
Unajua pia institution inategemea the leader. Wakati Mwai Kibaki alitoka PNU iliisha. Wakati William Ruto alitoka UDM iliisha. Wakati maybe Raila atatoka ODM itaisha. So hata hii East African Legislative Assembly sijui wale walikuwa before us, lakini sisi tunajua iko na kazi, kwa sababu East African Legislative Assembly na East African Community iko na maono ya our Pan-African forefathers ambao tulikuwa tunataka kuunganisha nchi ya Kenya. Sasa hizi East African Community iko na nchi 7, iko na 1.2 billion acres of arable land, iko na wananchi 300 million, a market bigger than that one of Russia. So tukiungana na tulete fikira zetu pamoja na tujiulize maswali mingi, kwa sababu East Africa Community iko na pillars 4. One, common market, yani lazima tufanye biashara katika hii nchi, sio lazima tutoke nje. Ya pili ni monetary union, tukuwe na single currency. Sio lazima ati nikitoka hapa niende Tanzania nibadilishe Kenya shillings into dollars at a fee, alafu nikishafika Tanzania nibadilishe US dollars to Tanzanian shillings at a fee, kwa sababu wananilipisha pesa mingi. Niende Tanzania nifanye shopping na Kenya na shilingi ya East African Community ambao tutakuwa na common currency among the 7 countries. Kuna pia kitu inaitwa political federation Ambayo sasa tuna amend ikuwe political confederation so that we have a weaker government ya East Africa, so that every country does not lose their sovereignty, so that Kenya remain with their sovereignty, Uganda, Tanzania and the rest, so that we have at least an army ambao ni ya East Africa. Tuko na East African Community Bank ambao ni itakuwa na single currency. Tutakuwa na shilingi ya East Africa ambao ukitembea kwenda Rwanda unafanya shopping, sio lazima unabadilisha badilisha to US dollars na hata fee.
No.
Hii market yetu ni kubwa sana. Ndugu yangu, nikueleze, hata tukisema tu peke yake to East African Community, we ban importation of leather products. Shoes ambayo inafaliwa Kenya peke yake ya leather 25 million. Na Kenya peke yake inachinja ng'ombe 3 million per year, na zingine 2 million inakufa kwa sababu ya kiangazi na maugonjwa. Hiyo yote itaweza kutengenezea viatu ya East African Community yote. Unasikia? Na hiyo ni pesa. Utastukia kwamba bei ya ngozi iko juu kuliko bei ya nyama ya ng'ombe. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kujaribu kushikana na kufanya hii market ya East Africa, these 300 million people wanunue products zetu ambao tunatengeneza hapa, wanunue chakula ambao tunatoa hapa, tufanye biashara pamoja, kwa sababu tuko na oil.
No.
DRC iko na oil, tuko na gold, dhahabu, tuko na agricultural, I'm telling you 1.2 billion acres of arable land, tuko na forest. So what do we need from outside?
Naam. Ni kweli vile ambavyo mheshimiwa umesema, na nakumbuka kwamba hata katika mkutano wenyu wa kwanza kabisa mkiwa na Rais William Ruto pale Ikuluni, akaweza kutoa ujumbe ambao ulikuwa mfupi lakini wenye uzito, na akaweza kuwataka nyinyi wabunge 9 kutoka Kenya muweze kuangazia sana vile ambavyo mnaweza mkapata nafasi ya biashara na uwekezaji.
Yes.
Hilo jukumu sijui mumefikia wapi?
Lakini saizi ukiangalia ndugu yangu, kwa mambo ya pillar ya common market, wewe saizi utaweza toa bidhaa yako uende uuze Uganda.
No.
Kwa mambo ya custom union, tuna imetengenezwa sasa East African passport ambayo sio ya Kenya passport, sio ya Uganda passport, ni East African passport. Saa hizi ndugu yangu, ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda Uganda, hauhitaji visa, hauhitaji passport, unaenda na ID, National Identity Card. Kwa hivyo tumeshafikia kiwango ambao saa hizi Masai wa Kenya, kama mimi nikitaka kutembelea Masai mwenzangu wa Tanzania, ID peke yake.
Okay. Unaenda tu.
Zamani ilikuwa lazima ukate visa. Saa hizi ukitaka kwenda Amerika si unakata visa, inachelewa, inafanywa nini, back and forth. Hapa sasa ni ID yako ndio unatembea nayo, kwa sababu tumesha achieve hiyo pillar ya custom union, tumesha achieve hiyo pillar ya common market. Enye bado inabaki kidogo ni monetary union ambao ni common currency, na tunaitengeneza.
No.
I can assure you, siwezi toka bunge, hatuwezi fika 2027 kama hatuna shilingi ya East Africa. That is an assurance, kwa sababu mimi ndio nafanya kazi huko na mimi nafanya bidii kuhakikisha kwamba iko. Na pia ile pillar ingine ambayo hatuja achieve ni political union ambao East Africa ikuwe nchi moja, na tumesha amend treaty ikuwe political confederation, kwa sababu nchi zilikuwa zinaogopa kupoteza their sovereignty.
Okay. Right.
Federation is a very strong government, federal government, which then ile nchi zingine zinapoteza their sovereignty. Sasa ndio tumechange treaty ikuwe political confederation so that no country fear losing their sovereignty. Alafu tuungane tukue nchi moja.
Unafikiria kwamba basi ni itagharimu nini ama Wakenya na maybe serikali ya kitaifa, serikali za kaunti zinaweza zikachukua hatua gani kuweza kuwasaidia wananchi kuweza kujua umuhimu wa kukumbatia nafasi ambazo ziko katika mataifa haya mengine? Labda kuna Wakenya wengi sana na labda ni
Tunataka tu labda county governments na pia national government na wabunge wetu wajitokeze sasa waweze kuhamasisha wananchi, kuwaeleza ya kwamba ukiwa na ng'ombe sio lazima uuze Kenya tu peke yake.
okay.
Ukiwa na majani chai sio lazima uuze Kenya peke yake. Iko soko ya 300 million people in the whole of East Africa. Enda uuze DRC, enda uuze South Sudan, na bado Somalia imeapply, tumeshakubaliana naye itaingia pia katika East African Community. Ethiopia very soon they have indicated. Zambia kwa sababu pia huko kuna Wamasai, nimeongea na mjumbe mmoja Masai upande hiyo, wataingia pia. So tutakuwa na soko kubwa kwa mali zetu, na Wananchi wetu vijana ambao hawana kazi, kila pahali imefunguka. Hii nchi yote saba ambayo itakuwa 10 very soon, hauwezi kosa pahali ya kwenda kufanyia kazi na kutengeneza riziki yako. Wana biashara, fungueni biashara. Equity iko Rwanda, Equity Bank iko Uganda, KCB iko Tanzania. Hizo ndio chanzo tumefungua. MBCI fungueni huko Burundi.
MBCI, naam.
Tumefungua hizo njia zote. Wacheni kukaa tu hapa mnakaa kung'ang'ana na kina Citizen hapa na nini.
Tuweze kuingia vile vile kule hivi. Na kwa sababu ya umuhimu wa swala nzima la vile vile mwingiliano, ile goodwill ya viongozi sasa kutoka katika maeneo haya, unafikiria kwamba ipo katika kuweza kuwasaidia
Juzi umeona nikiwa na rais wa the President's Head of State Summit, Bwana Evariste Ndayishimiye ule wa Burundi.
kutoka Burundi? Naam.
Wako na roho ya willing ya sisi kushikana, na kwa sababu tumekaa chini, nimeongea na rais wetu William Ruto, nimeongea na Evariste Ndayishimiye rais wa Burundi. Hizi colonial boundaries ni barriers ya kutufungia, ya kutukataza kufanya biashara, ya kutukataza tutembeleane. Hiyo barriers ndio tunataka kutoa, and that is why tunataka East African Community. That is why wewe ukiona mtu mwenye ametoa Somali unaanza kufikiria mambo ya Al-Shabaab. Mtu wa Tanzania akiona mtu kutoka Kenya anaanza kufikiria competitor kwa biashara.
Naam.
Tunataka tukupatianane, tukubaliane, tusikizane, tuseme ya kwamba hii colonial boundaries ambao hata sisi hatujui. Unajua familia ya Sankok iko Kenya na iko Uganda na iko Tanzania.
Tanzania. Naam.
Na sasa nashangaa hii colonial boundaries, na unajua ukienda hata uoni, imesemekana tu mpaka sijui inapita hapa na ionekani. Sisi tunataka kufungua tukue na East African Community, because I'm telling you, America hawana dhahabu, hawana diamond, hawana mafuta, wanauza karatasi. Ati mimi saa hizi nikitoka hapa niende Rwanda, kitu ya kwanza nikiwa Kenya ni kubadilisha Kenya shillings into US dollars. Hata fee nimelipa. Nikifika pale nibadilishe US dollars into Rwandan franc, hata fee mara ngapi? So biashara kati yetu kama ni 30 trillion, we end up losing almost 500 billion kwa fee ambayo tunalipa US. Na hivyo ndio other economic blocks wanafanya. Na ndio sababu saa hizi tunasema tutakuwa na common currency. The other issue, kama nchi za Afrika, nikitaka kwenda kufanya biashara na China, ndanunua na pesa ya China ama na pesa ya Kenya. Wakubali pesa yao ama wakubali ya China. Why should Japan, who produced Toyota, ati I have to buy Toyota using US dollars? Why? Kwa nini? Kwani Amerika inaingilia wapi hapa? Inaingilia wapi hapa? Sio yeye ndio imetengeneza Toyota. Na sio yeye ndio inanunua. Sio pilipili ya wasioila inawawashia nini? Mimi Japan wakubali ninunue gari yao na pesa ya Kenya, Kenya shillings, ama na Japanese yen.
Naam.
Mafuta ya Saudi Arabia, US wanaingilia wapi? Ati lazima sasa mafuta ya Saudi Arabia nilipe na US dollars. Wanaingilia wapi? Si wao ndio wametoa mafuta, si wao ndio wananunua. Pilipili wasioila wanawashia nini? Wacha ninunue na pesa ya Saudi Arabia ama wakubali shilingi ya Kenya. Hivyo ndio tumesema na tumeamua na tutafanya hivyo.
Naam. Mtafanya hivi. Naambiwa muda wetu hapo umeyoma kabisa, lakini
Hata kama walikuwa wanasukuma kina Mugabe na kusukuma na kina Muammar Gaddafi, watatusukuma kwa sababu pia walisukuma Mau Mau, wakasukuma wakasukuma mpaka wakafaulu. Hata sisi tutasukumwa, tusukumwe, tusukumwe. Muammar Gaddafi alisukumwa, Kwame Nkrumah alisukumwa, Mandela alisukumwa, Mugabe alisukumwa, watasukuma Sankok, wasukume William Ruto, lakini baadaye tutafaulu.
naam. Na hiyo ni kumaanisha kwa sababu hata vile vile Rais William Ruto amenukuliwa akiwa katika Afrika Kusini juzi akisema ni wakati sasa viongozi wa Afrika kuweza kuonyesha ukakamavu wao na weledi wao katika labda kuweza kuendesha masuala ya Afrika.
Hiyo ndio njia. Hiyo ndio njia. Na tuko tayari kujitoa mahanga na tuko tayari kutumia resources.
Na tuko tayari kutumia kila kitu yenye inawezekana. Hawatengenezi bunduki, hawana dhahabu, hawana kopa, hawana mafuta, ati na ni US dollars kununua kila kitu.
Okay.
Mpaka karibu hatuuziwe oxygen na US dollars. Hii US dollars, I'm telling you, hawana. Tutapanga.
Mheshimiwa David Ole Sankok, mbunge wa Afrika ama bunge la Afrika Mashariki.
Ama siku hizi tunalipa dowry na US dollars. Mahari. Wanataka tulipe mahari na US dollars. Hey, hiyo wametukanyanga pale mbaya bana. Hii wamezidi sasa.
Naam, kweli kabisa, tumeweza kushukuru sana mheshimiwa. Asante sana kwa huo muda, na angalau sasa najua mtazamaji na Mkenya anaweza kujua sasa nafasi ambayo iko katika bunge hili la Afrika Mashariki katika kuweza kuimarisha uchumi.
Sasa.
Shukrani sana na kila la heri.
Na nakuuliza kabisa, when that time come, tutakuwa na USA, the United States of Africa.
Okay.
Wananchi wote wa Kenya watu support. Hii itakuwa, itafaulu na itafaulu before 2032.
Naam. 2032. Haya, tutakuwa na kikao kingine ambapo tutaweza kufuatilia. Shukrani sana. Na ndivyo hivyo basi mtazamaji, shukrani sana vile vile kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Yamekuwa mazungumzo mufti sana kuweza tu kwa kupatia nafasi ya kuweza kujua kulikoni katika bunge la Afrika Mashariki, nafasi ni zipi, unaweza ukachangamka vipi, ili kunufaika vipi na hizi nafasi za biashara na uwekezaji. Vikwazo kama vile ambavyo mheshimiwa ameweza kusema vimeweza kuondolewa. Kazi kwako. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha upeperushaji wa kipindi cha usiku wa leo, tunakutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mangicho Mola.